Ibraah anajua kuimba ila kiki za kijinga zitamchelewesha sana kutoboa. Ni maneno ya wadau tofauti tofauti ambao wameweza kutoa maoni kutokana na kile ambacho anakifanya Ibraah. Wengi wanadai kwamba Ibraah anaweza sana kuandika mistari, lakini pia anaweza sana kuimba, lakini kitu ambacho kinaweza kumchelewesha ni pamoja na hizi ambazo anazifanya kwa sasa, ambazo wengi wameziita kwamba ni kiki za kijinga, ambapo Ibraah amekuwa akitengeneza kiki kupitia kaka zake waliomtangulia kwenye mziki ili aweze kutrendi kwenye masuala tofauti tofauti ya kimziki hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba Ibraah alianza kwa kumsema vibaya Diamond Platnumz kwa kudai kwamba Diamond Platnumz alimsalimia studio lakini hakuweza kumjibu na kudai kwamba Diamond anamchukia kwa kile ambacho anakifanya na uwezo wake wa kimziki. Lakini hivi karibuni tena akaweza kutengeneza kiki nyingine ambayo wengi walitafsiri vibaya kwamba dogo anatengeneza kiki ili aweze kutrend, kwa hiyo zitamchelewesha badala afanye mziki, akidai kwamba yeye hamuogopi Diamond Platnumz wala Harmonize kwenye kutoa ngoma. Yeye atatoa tu ngoma bila kumhofia Diamond Platnumz wala Harmonize. Wakati huo ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kutolewa na Diamond Platnumz na Ibraah alitolewa na Harmonize, hivyo hao wote ni kaka zake ambao wamempita pale sana kwenye masuala ya kimziki, hivyo ilipaswa awaheshimu sana kwa kuwa ndio waliotengeneza njia nzuri ya yeye kuweza kufahamika mpaka hapa alipo.